Unajua sisi kama Wakenya hasira yetu ilikuwa inatulia, tulikuwa tunaenda tukitulia, lakini hatukuwa tumesahau. Msisahau hivyo, okay? So msiseme BBC sijui wamekuja wakascript wakafanya nini. Hiyo kitu yenye wamepost hiyo ndo ilifanyika. Are we together? Okay? Na sisi kama Wakenya we know hakuna mtu anatuprotect. Tunajua hivyo. Everyone anajaribu kutafuta venye utaumiza Wakenya wenye tumezaliwa kwa hii nchi, si ndio? Lakini wacha niwaambie ukweli, hakuna mse ataishi milele. Na hizo power zenyu zenye mko na kiburi nazo zitakuja isha. Kwa pamoja hadi hapo? So watoto wenye waliuliwa na hii government, hiyo damu mtakuja lipia siku moja. Hatuwezi kuwa tunaishi na uoga kwa nchi yenye tumezaliwa ndani. Hapana, sisi hatukukuja. Mimi si Mburundi by the way. Mimi nimezaliwa huku. Na hiyo kitu imeoneshana kwa BBC, hiyo ndo kitu iko. Na hivyo ndo muko, hizo ndo tabia zenyu. Hakuna venye mnaweza protect Wakenya wenye wamezaliwa kwa hii nchi. Kazi yenu ni kujiprotect nyinyi wenyewe. Alafu kitu ikifanyika, oh, in script, hiyo ndio iko. Na hakuna venye mtu anaweza kuwa anaishi na uoga kwa nchi yake. Kwani nyinyi ni kina nani? Na tena kwani mtaua kila mtu? At the end of the day nyinyi pia mtadedi. Mtu akiongea nyinyi midomo tu nje. Mkidanganya watu venye mnataka kufanya, mtafanya, mtafanya. Hiyo ni uongo, yote ni uongo, na mtaishi kufanyia Wakenya wenye wamezaliwa kwa nchi vitu mbaya. Hakuna future mnataka kutengeneza nchi, nothing. Mnafanya nothing. Na hasira yetu itaendelea kupanda. Na tunangoja tu, time will tell. I'm telling you. Hakuna venye
Excuse. Niko na madaktari pale. Niko na wagonjwa, watu wa gunshots karibu 10 na askari wenzenu.
Enda kimbia, tutaua wengine wengi. Enda chukua wengine. Sawa. Unatoka kutoka.
Ati utaua wengine wengi.
Okoa ile amepigwa.
Na si ndio nafanya wananirushia tear gas na madaktari, nitawatibu aje na ni wenzenu? Aje? Na nilipuli hadi anesthesia ikilipukia watu nitafanya nini? Na mnatibiwa pia nyinyi. Na sibagui. Sad, it's bad.
Cheza na Wakenya at your own risk. Finally, the face of the KDF mwenye aliua Gen Z huko outside parliament imekuwa revealed. Tell me what online DCI can ever do. Huyu ni baba ya nani? Huyu ni brother ya nani? Ama huyu ni mtoto wa nani? Mwenye yeye anafikiria there is no day he can bury their fellows. Because this is so ruthless. How can you go ahead and actually shoot someone who's actually at the street, harmless, trying to fight for their rights? And as we all know, KDF mnakuanga peacemakers. No, no. And these shenanigans should stop from the day mulianikwa, enye ilikuwa jana by the BBC. If you cannot stop, God is watching and he will strike you terribly. Whoever is behind all the deaths of the Gen Zs, God is yet to strike you, and he will strike you mercilessly if you will not stop this. God is watching. Karma is real. Hamjakataliwa, mishumaa haijakataa kuwaka. Ha.
So sorry for your loss. What would you like to tell the country?
Yeah, I have no words. Heartbroken. My heart is broken.
I actually think that was the last funeral that I went to. I couldn't handle the more mothers breaking.
Kenya kuna jambo ambalo hatujaelewana na msimamo wangu bado ni ule ule kuwa BBC documentary about Blood Parliament was to come and go like a theater. Ilikuwa ikuje na iende kama theater, na ukisikia inakuoma, ukisikia inakuchoke, please just burst. Juu I'm Barrister G, I care less and I speak my mind. Na utaniambia kitu ya kuongea. Nitakuja kuambia reality chenye iko kwa ground. That's why ampendangi kuambia ukweli, but I'm here to tell you the truth. Hakuna nchi katika dunia mzima ambayo haiongozwi na katiba. William Ruto, ukikumbuka vizuri, 25th of June after sisi kuandamana, mimi nilikuwa mmoja wa wale watu ambao wanaandamana. After kuandamana that evening, Ruto alienda kutoa press. Na ndio ujue president sio mwenda wazimu.
Ndio ujue president si mwenda wazimu. Sikiza ile kitu Ruto aliongea.
Was infiltrated and hijacked by a group of organized criminals.
Ruto amesema vizuri kuwa there was a group of organized. This maandamanos was hijacked by a group of organized criminals. Ruto anakuanga na watu wa intelligence wa kumwelezea kila kitu ambacho kinafanyika. That's why uliona mwenzake alikimbia akaenda Mombasa akingojea matokeo huko, akidhani ile maombi amekuwa akiomba Mungu atayajibu akiwa kule Mombasa. Lakini Mungu naye ni nani? Aliamua kama ni Ruto ni Ruto. So kwenda pale parliament haikuwa na makosa yoyote. Tuliruhusiwa kuingia pale parliament vile tumepanga tunaenda ku occupy. To occupy is to go somewhere na tukae hapo. But kitu ambacho kilimdhalilisha rais na kumkasirisha ni ile watu waliingia pale wakaanza kuchoma vitu, kuvunja vitu, unaona? Those were people yenye nasema those maandamanos was hijacked by a group of organized criminals. A group of organized criminals inamaanisha kuna kikundi cha watu ambacho kilikuwa kimepangwa na watu fulani kivamie ile maandamano ili wafanye mambo maovu, ionekane kuwa maandamano yetu ama maandamano ya Gen Z na millennials ilikuwa na rabsha na michafuko, yalikuwa na fujo kibao. Hiyo ndio kitu President William Ruto alimaanisha. So naona wengine wanapiga mdomo hapa, oh, wao wanaongea juu mtu wenu akufa. Acha niulize swali. Amaluo. So sisi tumekuwa tukiuawa kuanzia 2007, tumeuawa 2013, tukauawa 2017 na tukauawa 2022. Sisi Wajaluo na kabila zingine. So sisi si wa Kenya, but majority wenye wamekuwa wakiuawa are Luos. So tunaweza sema kuwa those people ambao wamekuwa wakiuawa hiyo time BBC haikuwa inashika hizo clips. Ni hivyo kweli, wakati Wajaluo walikuwa wanauawa since 2007, kuanzia 2007 mpaka 2022, BBC haikuwa, tuseme kuwa BBC haikukuwa, makamera hazikukuwa, simu hazikukuwa. So sisi Wajaluo, we are not human beings, we are not Kenyans. But wenye waliuawa siku ya 25th au tu ndio wa Kenya. Juu ukiona majority hapa kwa comment wenye wanapiga kelele ni watu ambao wanatoka region moja, area moja na wanaongea kabila moja. Unless kama hizi ongea kabila moja ni mtu wa kike, maybe kabila fulani ameolewa na kabila hiyo hiyo tu, lazima atasupport bwanake. Ama ni mtu fulani kabila kutoka mahali fulani ameoa mke kutoka eneo hilo, lazima atamsupport sababu anaogopa kumlose ama ionekane kuwa anachukia kabila la mke wake. Hata tusidanganyane, we are all Kenyans. BBC wametoa footage, na hii footage ukiangalia vizuri hakuna kitu ya maana ambayo inaonyesha pale, hata wao wenyewe we have no enough evidence, hivyo ndo wanasema. Na wanakuambia vizuri usiamini hizi vitu juu wanajaribu kutrace kushika picha ya mtu, but chenye walisema tu walishika ni ile askari alikuwa anasema ua ua. You know, ukisema ua and you don't have a gun, you don't shoot, hujaua. Someone mwenye akona makosa ni yule mtu ambaye ana shoot direct, but hata huyu mwenye ana shoot hawako mcapture wakajua ni mtu fulani anaitwa mtu, jina yake ni hili na hili na hili. Hata yule walisema kuwa ni mwanajeshi alikuwa pale kwa parliament, mwenye aliua yule kijana pale kwa gate, wakitoroka wakitoka ndani ya parliament, wakitoka nje, hata jina yake hawajatrace nani, bwana jua tu ni alivaa uniform ya military. Hata ukizoom hiyo picha vizuri, hakuna mahali na kuandikia army, Kenya Army. Wanaona tu kitu inakaa bendera bendera, but haionyeshani clean. Camera is not clean, picha si clean, so you can't trust even hizo mapicha ambao wanaonyeshana hapo, no. So tuache kwanza kujilaumu, oh nini BBC whatever 1 2 3 hiyo kitu. In fact Mohamed Jicho Pevu can do better than BBC. Mimi nilikuwa naamini wataleta vitu kama zile Mohamed Jicho Pevu alikuwa anatuletea, but tukapata kwa ni kama story tu za jaba. Hata afadhali Citizen, KTN, NTV unaweza watch news kama hizo. Umewaste time yako 37 minutes 11 seconds ukiangalia story za jaba ati askari. So tumeiwatch, bado nawauliza, after watching that documentary, what next? What next? I will answer you. After watching the documentary, Ruto is still the president. Kenya bado iko pale pale, haijabadilisha jina.
Na.
Machaji na manyonyo, before upige kura 2027, rudi watch hiyo documentary. Rudi tukae tu chini watch hiyo documentary. Unaona, juu sisi wa Kenya, sisi watu wa kusahau. Tunasahau wingi manze. Alafu manze ule boy manze Eric Shieni jo. Manze alikuwa anaimba ile wimbo ya Nyashinski manze, huyo boy. Imeniuma hiyo kitu, nimekuwa nikifikiria hadi saa hizi jo. Ai, mimi nakwambia mimi sijai kuwa na blood pressure kama ya leo jo. Alafu nani Alans, sijui ni Alans Ademba. Hao sasa ndio watu wanafaa kuwe famous sasa. Wacha kina nani Kasmuel. Hawa wapigwe kitu jo. Eh? Hao sasa ndio watu hao sasa ni mahero. Ile tukicelebrate mashujaa day mtu wangu. Kwanza inafai sisi tuko na mashujaa day yetu. Serikali wakikuwa nayo huko, sisi tuko na mashujaa day yetu huko hivi jo. Kuna watu inafai tuna celebrate bana jo. Eh? Ah, mimi nakwambia jo, nasikia udu. Hadi ilikuwa sijui nifika wapi na truck leo. Ai, wewe cheki mali mimi nimekaa, truck ndio hiyo. Truck iko tu hapo imetulia jo. Baadaye usitake jua.
Si wameamua asugue kidonda na brush banze. Yeah? Unaenda kwa hospitali, BBC anaamua asugue kidonda na brush. Eish! Nakwambia after watching the documentary manze, mtu hasira sijui zinatoka wapi. Manze una watch na hasira mingi. Yani hii Kenya tungekuanga kama US manze. Tungekuanga tu tunaitikisho kila mtu abebe gotora yake. Manze watu wengi sana wangekuwa hai. Watu wengi. Hey, manze na sitaki hata kuimagine kuna mtu tu kimtu tu kimeketi somewhere kinasema washandwe, ai walikuwa wamepeleka nini I know kuna mtu anafikiria hivyo. Kuna mtu tu ameketi anawatch anasema ai walikuwa wameenda kufanya nini? Najua kuna mtu. Kuna mtu. Wewe. Anyways manze, na feel nimechukia men in uniform. Eh? Even you don't care if you have sisters, brothers, uncles, gukas, wazazi kwa army, kwa security services, una feel tu umewachukia. It's a sad moment. Hey!
Walking out of parliament, and when the shooting starts, they were all running up.
As a reminder, Eric's here, in his yellow gloves. We lose him for a moment, but pick him back up as he reaches the exit. A last flash of his yellow gloves, and then Eric goes down. Now we've got the gunshot, we can get the shooter. At first, the bedlam obscures any clues. Then this man steps into frame.
And you could see he's clearly aiming.
Ona, ona, ana shoot from behind. Mbona? Mbona watu wanatoka parliament, si ndio? Eh? Watu wanatoka. Then jamaa mtu unaenda akiwa anakushoot from behind. Mbona? Hey, majamaa. Nadhani majamaa na yangu training. Ai. Mbona ushoot mtu na unaona tu anaenda, anajitoa kwa scene. Ashamaliza anajitoa kwa scene, then now.
Don't kill our children! Don't kill our children! Stop shooting our children! Stop shooting! Shame on you!
Kenya, hii ni allegedly, nimesema allegedly tena. Inasemekana kwamba huyu mwanajeshi ambaye alipatikana na BBC ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa. Hebu nenda pale YouTube, link in my bio, enda uclick on my profile hapo, then uende uangalie video. You compare. Is it possible that this is the same soldier, the one actually mwenye inasemekana alishoot Eric Shieni? Ndio huyu hapa directly yenye BBC inaonyesha, ndio huyu the same guy here. Wewe enda ukafanya comparison alafu tuambie kama hao watu wamemiss, tunachochwa ama possibly kuna mtu ameleak information na
Tears after watching that BBC documentary about Kenya Blood Parliament. I pity Kenya. But what I can tell them is to wake up and elect good leaders. Also, let me congratulate a young boy from
Wewe ni president, you can die. Wewe ni MP, unaweza kufa.
Wewe sijui ni MCA ghasia, wewe you can die. Wewe sijui ni KDF DCI ghasia, nyinyi mnaweza kufa. No one, hakuna mtu kwa hii dunia. Nionyeshe mtu yeyote ako na 150 years na hiyo pesa yako. Hiyo pesa unachukua. Pope mwenyewe amededi, mtu mwenye ungedhani anaongeanga na Yesu alikufa. Wewe mwenye unaongea na shetani ni nini nakuzuia kudedi? Na tabia kama za shetani. Watu wanateseka nchi yenyu. Watoto wanalala kwa barabara, ni ma street kids na mko happy. Ghasia. Na hakuna mtu anajali. You don't. Watoto wadogo wanalala kwa barabara, baada mjue venye mtawatoa pale, kazi yenyu ni kupiga watu wengine marisasi kwa mashamba zao zenye wameishi hapo more than 70 years. We uko tu hapo nge nge nge. Hakuna. Let me tell you something, ukiishi kuogopa utakufa hivyo hivyo. Ukiwa muoga hata utaogopa kuingia mbinguni. Ongea tu hiyo kitu ikutoke, because at the end of the day hiyo kitu itakusumbua. Hakuna prayers ina need. Kenya inafaa watu wengine tu tuwaombee wakufe. Usiombee mtu ati unaombea mtu aishi miaka mingi, afanye nini kwa hiyo miaka? Kama yenye ameishi ameshindwa kufanya shit. Ati nakuombea uishi miaka mingi uone nikibarikiwa, we kufa tu. Baraka zangu utazionea mbinguni. Umeshindwa kusaidia tu watu wa nchi yako. Ati utakosekana. Ndo nakuuliza wewe, mimi ndo wa kwanza kukosekana ama kuna wengine? Mimi usiniletee by the way. Mi si wenyu. Watu wanauliwa kama makondoo. Hata kondoo haziuliwangu hivyo. Kondoo pia ubembelezwa, huu kula nyasi kidogo inachinjwa. Sasa mmechukua maisha ya binadamu mweyeka kwa kondoo. Risasi na uko kwa shamba yako. Wacha kwanza nione kuna mwenye anasema hapa. Unajua mimi sipendi kukasirika. By the way, hata wenye naongea hivi sijakasirika. Niko na furaha sana. Because Kenya is my country and Kenya is my business. By the way, mimi nimezaliwa huku na hakuna shit mnaweza nifanyia.
The OG, the GOAT, Allan Ademba. Ademba. Kama umewatch hiyo documentary vizuri. And let me tell you, this guy watu walikuwa wanashutiwa as far, nini, apart from alikuwa shughuli zake and everything as a student journalist, alikuwa anarudi nyuma ana rescue watu wenye wamepigwa marisasi, wenye wamekuwa injured. You can imagine, hakuwa anaogopa marisasi, hakuwa anaogopa kama yeye ndiye atakuwa next patient kuuawa. You can imagine, this guy is a hero. Yani, I've come to realize that it's not a must for you to be crowned to become an hero. No. Kitu chenye wewe mwenyewe utafanya can really make you be an hero. You can imagine Ademba is now worldwide an hero. We enyewe this guy alikuwa na courage gani hii? Anyway, Ademba deserves flowers. He deserves flowers for real. To be sincere, mimi hapo hata ingekuwa wewe, you could have just run for your life. You could not have looked back on those people who were injured and everything. No, kila mtu pale nilikuwa naona anatoroka after the gunshots and everything, and all the intenses. Anyway, aluta, aluta.
Yeah, it doesn't matter. We have to fix our own problems on our own. We don't have to wait for BBC to tell us there was something wrong. I have a problem with the title that they've given, but which is typical of any media house because they want it to trend and then want it to, yeah. And because of that, Mr. Speaker, they may have given it that title. But Mr. Speaker, we have not yet dealt with some of the issues. We have dealt with some, but one of the issues we have not dealt with is the trauma. Mr. Speaker, I said it when Honorable Elachi lost the son. Mr. Speaker, we have a very angry young generation in this country. And part of the anger is on the issues that we are seeing, Mr. Speaker. And we cannot bury our heads in the sand, Mr. Speaker. Mr. Speaker, let Parliament take the lead. And let us find a way of helping these young people to heal. Because, Mr. Speaker, we don't know what may come in the next few months, next year, or whatever.
And furthered by the fact that we have very many young people who are jobless, who are frustrated. And if these people, I don't know what their intention is. Their intention could be fuel more harm and whatever. I don't know what their intention is. But from the young people that have spoken, it has actually created more anger. We are taking them back to the path that they would rather not walk again. But they are walking it. And we don't know at what point somebody else will fuel it again. You can't stop the media. Somebody else will fuel that anger again.
Majamaa, mi sijui kama amepata hii. Sasa BBC wanataka kutoa documentary ya kuonyesha wale wajasi wenyewe walikuwa kiround ma youth ile time ya Gen Z demonstrations. Wesa jua hao wajasi wanataka kutoa wale wasee wenye walikuwa kiround ma youth na kumanyuria ma youth. Mimi nakwambia ni bulanda. Wasa BBC wameamua aje? Wameamua tu ni wachome nyumba. Mimi sana nakwambia ni mbaya. Mimi nakwambia ni mbaya, wewe sasa jua. BBC wakiachilia documentary itakuwa ni bulanda, we jua. Wajasti watajua ni wajasti wa gani walikuwa wanafanya mabulanda kwa street. We jua itakuwa mbaya.
K24. Salute, salute, salute. Mungu awabariki. K24 is the only media house yenye iko na balls kwa hii country. Mpaka wameitranslate. Ule mzazi yako ushago lazima ajue ukweli about the killers, the people who killed us kwa streets. K24, Mungu awabariki. Kenya.
Kana na kutambulikana kama Allan Ademba, kijana shupavu na mkakamavu, kijana jasiri na mahiri, kijana hodari na mwenye akili, kijana alojitolea mhanga wakati wa maandamano ya Gen Z. Niseme tu ni shujaa, anahitaji sifa sifa.
I've picked from that BBC documentary on the Gen Z protests. The first is the fact that not all heroes wear capes. Shout out to Ademba Allans, the student journalist, and of course, jamaa tulikuwa naye pale kwa streets akifanya kazi yake, but then of course he ended up being at the center of things, carrying bodies and of course standing up to those police officers akiwaambia mazejo mnatushoot kwa nini? And then of course number two, mazee KDF wenye watu walitrust. I remember when they were released to the streets, watu wakasema hawako na sisi, and the fact that mmoja wao alifanya hiyo kitu, and of course that does not mean that KDF ni mbaya. I think it's really important to clarify that. I believe there are really good people in the KDF, but of course kuna some really questionable elements venye imeonyeshwa kwa hiyo documentary, and we hope that all the necessary actions are going to be taken against those elements. And then of course number three, the fact that you cannot stop an idea whose time has come. And I hope our members of parliament have learned from that. The way watu walikuwa wanaenda, watu wanashutiwa, and guys just keep on moving. Viongozi, you guys have seen, you cannot stop an idea whose time has come. The best you can do is listen to the people. Wanasemaje? And you'll have a really good time governing.
Si song ya Nyashinski tutakuwa tukisikia differently sasa. Only you baby, leo sina kitu, kesho ntabarikiwa. That song will hit different.
Kufuatwa from na nyuma, like police na KDF walikuwa wanatufuata huko nyuma, aiming the guns kwa watu innocent. Ah, hiyo documentary ukiona utajam. Utajam. Hadi unajiuliza hii ndio nchi yenye like yo, ai, kwani watu wa young walifanya nini ku deserve all of this? Na hii ni nchi gani tumekuja kukua? Eh? Anyway, ya dunia ni hapa hapa tu.
I woke up to work out, but instead I got a notification from BBC that they have already posted the video. It is a beautiful morning. Amkeni. Amkeni wamesha, hey, washatu, amkeni by one. Nataka hiyo video ikuwe na 1 million views plus. Amkeni, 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 amkeni.
Subaru kitu gani? Nawauliza, Subaru nini? Mwenye atakuua hata dedi. Wewe mwenye unataka kuja kuniua, aya umeambiwa kuja uniue ama sijui unifiche, hauta dedi wewe. You will not die, si ndio? Wewe utaishi milele juu wewe ndo ulitengeneza dunia.
Utadedi kama ghasia. By the way, na watu wenyu watasahaulika na watachukiwa kwa hiyo kijiji yenyu because you are so useless. Kazi ni kupiga watu marisasi kwa shamba yao yenye wamelelewa hapo. Utafinywa makende. Mi ndo wa kwanza, hakuna watu wengine washaifinywa. Wacha kwanza nitoe huyu mwenye ameweka nini ya meno. Unaweka nini, unajiita nani wewe? Unaweka profile picture ya meno ndo ukule hiyo story unakula takataka. We ni mjinga. Hakuwezi hii Afrika haitawahi change, haitawahi change. Haiwezi change kama hauongei. Uko na mdomo, unadhani Mungu alinyima watu wengine sauti akakupea wewe? Unadhani wewe hufai kuongea, si ndio? Ulipewa sauti ya kujikuna. Huu ni mwingine, wacha nimuonyeshe.
BBC documentary. It's so sad. And there are things we will never forget. We cannot forget that Kenyans were killed on the street by their own government for demanding for better governance, for demanding for less taxation. We will never forget that Kenyans, young Kenyans, Kenya's future was killed outside parliament. We will never forget. And one day, all the perpetrators, everyone involved, will be brought to book. One day, we will get justice for everyone, every last Kenyan who was murdered on that fateful day of June 25th. One day. And that day is coming soon. And to the KDF, please clean your house. That person who shot three comrades just outside parliament must be brought to book. We need to see justice being done. We demand justice. Otherwise, we will never trust you again.
Kitu nimesikia about our soldiers, the KDF involvement in the shooting pale parliament during the Gen Z demos is false. I hope it is false. Because if it is true, mtakuwa mmetuumiza moyo sana. You are our last hope. Tulikuwa tunafikiri mta defend wananchi. Without us, sasa let's say sisi wananchi wa Kenya tuko. Police, the military na government mbaki. Mtaongoza nani? Wanajeshi mtakuwa mnalinda nani? Eh? Mtakuwa mnalinda nani? Sasa sisi hatuko. Tumetoka, tumeenda Tanzania, tumeenda Uganda, tumeenda wapi? Mbaki na Kenya. The military, the president na cabinet yake na police mbaki. Mtalinda nani? Na government mtaongoza nani? Why are you being harsh on us? I hope that thing I've heard pale BBC expose, yule jamaa alitoa bullet yenye iliweka yule demonstrator Gen Z chini is not a KDF officer. Yani all this time tumekuwa tukilaumu Kenya Police, tukilaumu prison, tukilaumu hawa wanaitwa nani? Hawa nani? GSU, tukiwalaumu tukisema wanapiga tear gas, wanarusha bullets. Kumbe hata nyinyi military wetu mlikuwa ndani. Sisi tulikuwa tunafikiri nyinyi mlikuja tu the last minute. Kumbe mlikuwa mko ndani ndani ndani. Why, why, why? Kwa nini mnatumia bullets on us? Eh? Why? Kama tunarusha mawe, pia nyinyi mrushe mawe. Eh? Why use bullets? Hizo bullets mnatumia kazi gani? And our military, you are our last hope. Yani nyinyi ndio tunafikiri you are the most professional military in the world. Sasa imefika mpaka ameanza kutumika. Eh? Aha, mnataka kutumaliza? Ah, tumalizeni basi. Tumalizeni, mbaki na Kenya tuachie. Kwa sababu tukisema hii kitu inatumiza, mnakuja na bullets. Hatupendi sheria, mnakuja na bullets. Toeni hii, mnakuja na bullets. Ah, tumalizeni basi. Finish us. Mimi nimeshtuka sana baada ya ku realize our soldiers wenye tulikuwa tunawapenda, you are part of that. You are part, mlitumika. Nimeona kwa mshangao sana. Unajua media za hapa Kenya haziwezi onyesha vitu kama hizo. BBC imetuonyesha.
Kweli, let me just be honest. I've not watched The documentary of BBC. Mimi nafata tu hizi video ndogo ndogo zenye ambazo zinatumikwa, zinatumanishwa. For once tumelia, tumehuzunika, but for once we have to appreciate the people who wrote the documentary. Mimi hata akiweka paybill walai namlipa. Yani Kasamwero na ule Morara, they have not been included in the trailer. Na kule kasichana Kenyamboka alikuwanga na kerere mara ya kwanza maandamano ikianza. Mimi hapo naye mmenifurahisha moyo. Yaani Kasamwelo venye alitubetray mchana kweupe akaturuka kipetero kiesu ayuko katika documentary na huo urefu wake kama twiga. Mungu apewe sifa bwana. Hauwezi ukatutesa sisi wa Kenya alafu uende scot free. Damu ya wale watu uliowabetray itawafuata wewe na kizazi chenu nyinyi, na bado wafu wakandamize mpaka wafu wawafate katika sanduku la sahau. Nimesikia raha that Kasamwelo, the big leader of betrayal, is not in that documentary. I'm so happy. I'm happy but sad. I'm crying, but another way my heart is so at peace. Kasamwelo is not in that documentary of BBC because sijui tungepeleka wapi visura vyetu ile. Ni Mkikuyu lakini ako na masifa kama Mjaluo. Mungu naye halali kaka. Tulia.
I have just finished watching the BBC documentary on the events that happened on June 25th, 2024. And all I'm wondering is, why are we still allowing these people to walk around as if they did nothing? There is hell to pay for what you guys did to us. Just keep that at the back of your mind. There is hell to pay. And we can be patient. Vengeance comes slowly, eh? We can be patient. There will come a time where you will wish you did not do that. There will come a time.
Baby, mani sina leo, sina kitu, kesho ntafanikiwa. Only you baby, my only one.
Upate D minus na unaenda unaoa vijana wadogo. I'm not afraid to say this. Mwenye mtu fala ukipeleka mahali akapata watu wamesoma, anaua kabisa. Most of people waliuawa pale walikuwa watoto university. For example, Riek Machar. Bwana ndugu yangu leo hata mpaka nikalia bwana. Nikalia nimekumbuka vile Riek Machar aliuawa. Mnajua Riek Machar alikuwa among of the people waliuawa huko kwa parliament ndugu yangu.
President Ruto, the Standard Magazine, just doing the Lord's work, injecting nicely, Goofing home and away. Let me tell you, this is Echoes of China. Hii ni moto. Huh? What do you expect when you accompany one of the youngest youth in Kenya by yourself to China? Hiyo haijatuuma. And to those who think that I can be your pleaser, I'm not a people's pleaser. I'm not. Let me remind you on that. And if you think you can use your comment to validate your stupidity, hey, jiweke. Ati ho, wewe umeingilia Ruto sana. We, your mental impotence is not my burden to bear. Are we together? Aluta, aluta. Yes. Yes. Kama unapenda Standard, weka tu. Alan Ademba, our hero during the Blood Parliament. And let me tell you, this guy is a hero. Actually, mimi kitu nawaomba Kenyans, let's support our own. Huyu ni Gen Z kama wewe mwenye utawatch hii video. Just go to his YouTube channel, anajiita Kenya Unfiltered. Hii hapa. Just watch his videos kama uko na time, and most important, leave a subscription. He will really appreciate. Najua sio watu wengi mutaingia kwa pockets zenu kumtumia kitu, but when you go to his YouTube channel, watch videos and subscribe, utakuwa umemlift to some point. Are we together, Kenyans? Let's support our own, because if we cannot support our own, then tena tutasupport akina nani? Ama mnataka kuendelea kusupport wale watu weshafika, mkiacha hao watu wadogo hapa wenye wanaendelea kutafuta? Are we together, Kenyans? My people, let's rush to his YouTube channel, the Kenya Unfiltered. Yeah, and he will really appreciate.
And that is it. God will bless you. Aluta, aluta.
My safety, just to confirm again, thank you guys. I'm safe and I'm really safe. I don't know, but I think I'm safe. If I'm not, I will inform you. Kama sita post by kesho or any other day, then I'll inform you. But those asking for my number, it's on the bio. Mimi sitaki kusema. So kama unataka kutuma za cabbage, my number's on the bio. Please don't call me. But okay, watch the documentary and manze, have some fun.